Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tawala wa wilaya, wa kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya mlioko hapa, viongozi wa wafanyabiashara, naona viongozi wa machinga, viongozi wa chama na wafanyabiashara wote, wajenzi wetu, wakandarasi, wanaomsimamia mkandarasi. Baada ya mkutano wetu na wafanyabiashara wa Kariakoo, baada ya kumaliza na watu kurejea katika kufanya biashara zao, tumeona sasa tumepata nafasi, kwa sababu ni hapa Kariakoo, tupite na kuona soko la Kariakoo. Nimepita na kamati ya ulinzi na usalama kuona maendeleo ya ujenzi wa soko hili. Kimsingi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana mkandarasi na wanaosimamia National Housing na watu wa ofisini kwangu kwa kazi kubwa mliyofanya. Naendelea pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kulijenga soko hili la Kariakoo, kufanya marekebisho. Ametoa fedha na hatujapata shida kwamba soko hili litakamilika mwezi wa 10, na ametoa fedha bilioni 28 kukamilisha soko hili. Nimefurahi kwamba ujenzi unaendelea vizuri. Kwa soko la zamani wako katika hatua za kumalizia 90% na soko lile dogo ambalo limeongezwa ni 75%. Tumeona mipango mingine mingi ya uboreshaji, na maelekezo yangu leo, moja, uongozi wa soko la Kariakoo uendelee kuhakiki takwimu za watu wote ambao walitoka katika soko hili.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.